Katika kanisa la Kaiani alikoongoza shughuli muhimu ya kanisa hilo, Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akaweka wazi yaliyo moyoni, haswa kutokana na kuwa taifa linakabiliwa na changamoto chungu nzima.
Endapo hatutazingatia ule mpango uliowekwa na Ministry ya Health ama afya, tutaisambaza haraka, na ndiposa ningetaka kusema mapastors tuwe waangalifu na vile serikali inaongea. Endapo hatutazingatia, Christmas watatufungia.
Askofu Ndambuki akionya kwamba Wakenya watasalia kujuta iwapo hawatafuata kanuni zilizoko za kisheria na kijamii kwa jumla katika kuzuia maangamizi.
Hata madereva tunawaomba ili wakati huu wa Krismasi waone ya kwamba speed sio jambo la kufurahia wakati anapoendesha gari, ama akimbie skoti nyingi atengeneze pesa. Hiyo pia ina maafa na ina madhara mengine zaidi ya hayo. Kwa hivyo naomba madereva wawe waangalifu wakati huu wa msimu huu wa Krismasi. Na pamoja na hayo, nawatakia wananchi wote wa Kenya na Wakristo wote, nawatakia Krismasi njema yenye amani na furaha.
Kulingana na Dr. Ndambuki aliyewaomba wazazi kuwanasihi wanao vyema wakati wa msimu wa sikukuu, kila mwanajamii ana nafasi katika kuwakanya wana wasije wakaingia kwenye tabia ambazo ni kinyume na maadili.
Wazazi pamoja na mapasta waweke mikakati ya watoto kuwa kanisani wakijifunza mambo ya Krismasi, tabia na mambo kama hayo, ili hao watoto waepuke mitego mingine ya kusurura huko mtaani ama huko village, na wasichana wetu waepuke kupata mimba ili baada ya holiday hii waweze kurudi mashule na waweze kuendelea katika maisha.
Kwenye risala zake za sikukuu, akidokeza kujitolea kwa kanisa katika kuhubiri amani na utangamano wa jamii, Ndambuki pia aliwataka madereva kuwa waangalifu zaidi ili kuzuia vifo vinavyoweza kuepukika. Dennis Mwendwa, Undugu TV.